Nimeona pia nisisitize hayo kwa kutambua kuwa mafanikio ya serikali hayana budi kufahamika kwa wananchi, na ni wajibu wa kila taasisi kuhakikisha kwamba mawasiliano hayo yanakuwa ya kimkakati ili yaweze kuleta tija na kufikia malengo yaliyokusudiwa. Ndugu washiriki, sambamba na maelekezo haya ambayo nimetoa huku, nataka kuhakikisha kwamba wakuu wa idara wanaofanya kazi pamoja na watu wetu wa habari na wao pia wanatekeleza majukumu yao ya kila siku kuhakikisha kwamba wanahabari mnafanya kazi yenu kutoa habari katika mazingira rahisi kila siku, na tunahitaji kupata taarifa kikamilifu, taarifa sahihi na kwa wakati, ili Watanzania waweze kuzipata kwa wakati vile vile. Nikiwa pia nasisitiza haya, makatibu wakuu wote, wakurugenzi wa halmashauri, wakuu wa taasisi zote za umma, mnapaswa kutekeleza haya kama ifuatavyo. Moja, hakikisheni kuwa taasisi zote za serikali kuanzia ngazi ya mamlaka za serikali za mitaa, sekretarieti za mikoa, wizara, wakala na idara zinazojitegemea kuona kuwa sasa umuhimu wa kuwa na maafisa habari na mawasiliano unakamilika kwa mujibu wa ikama inayotakiwa ndani ya wizara yenu. Mbili, Mjomba Mpoto alikuwa hapa, yako mambo aliyasema, nami niungane naye kwa kuagiza kwamba wizara, taasisi za umma na idara zote za serikali, wakati huu tunapoelekea kwenda kutengeneza bajeti ya serikali ili kuziba mianya iliyojitokeza na yale yote ambayo mjomba hapa ameeleza, nenda mtenge bajeti ya kutosha kwa ajili ya kugharamia shughuli za utoaji wa taarifa pamoja na elimu ya umma na kuhakikisha kwamba changamoto za wanahabari kwenye sekta zenu zinatatuliwa kupitia bajeti hizo. Tatu, nenda kuwajengea uwezo wataalamu wetu wa habari ili waweze kutumia teknolojia ya kisasa na wasiachwe nyuma katika utekelezaji wa majukumu yao ya mawasiliano kwa umma. Nne, tengenezeni utaratibu wa kuwashirikisha wanahabari kwenye ofisi zenu katika kushughulikia shughuli zote za miradi ya maendeleo na shughuli za kila siku na taasisi zenu, ili waweze kutoa ushauri wa kitaalamu wa namna ya kutangaza mafanikio na utekelezaji wa shughuli za miradi hiyo. Hapa nilikuwa nataka nionyeshe picha iliyoko sasa kwenye idara zetu. Tunapokwenda kwenye mradi kituo B, mkuu wa taasisi una gari lako, wasaidizi wengine wana gari lao, mwanahabari hajaangaliwa atasafiri na gari gani kutoa taarifa hizo. Kwa hiyo wanahabari wetu wamekuwa watu wa kukimbia kimbia mbio na kuhangaika, wakiwa hawajui atafanya kazi yake, lakini akishamaliza kazi ili kwenda kituo kingine atapanda gari gani. Hili ni kasoro kubwa, nenda mrekebishe. Makatibu wakuu mko hapa. Tano, viongozi wa wizara na wakuu wa taasisi, wekeni kipaumbele cha kuwashirikisha maafisa habari katika vikao mbalimbali kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, ikiwemo vikao vya management, ili waweze kwenda kwa wakati na kupata ufahamu wa kutosha na taasisi na mipango ya serikali. Sita, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ihakikishe kupitia idara za maelezo inayosimamia maafisa habari na kuwaratibu vizuri, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kunakuwa na utaratibu wa kukutana au kufanya vikao vya mara kwa mara kwa njia ya mtandao, wakati mwingine kukutana kama hivi leo mlivyokutana hapa. Lengo ni kutoa fursa ya kubadilishana mawazo, lakini pia kupokea ushauri wa uzoefu wao wa majukumu yao kwa lengo la kuona ubora wa namna kufanya kutekeleza wajibu wao kwenye sekta hii, iwe wanatoka sekta binafsi kupitia forum hii, na wao pia wataishauri serikali namna nzuri ya kufikisha habari kwa njia zote, hasa wakati huu wa mabadiliko ya kidijitali. Itasaidia sana eneo hili kama litaratibiwa. Lakini ndugu wanahabari, Pamoja na yote yaliyozungumzwa hapa, hebu tuone ni mara ngapi tumeonekana tukitoa taarifa zetu. Ni kwa sababu ya changamoto hizo hatutoi taarifa zetu? Na je, taasisi nyingine za kawaida mbona habari zao zinasikika? Nilikuwa nateta na Mheshimiwa Waziri hapa, tulitoa mfano mmoja. Huko nyuma shirika letu la umeme lilikuwa na afisa mahusiano. Kila siku tulikuwa tunapata taarifa za TANESCO. Huko nyuma hata sasa tuna wanahabari ambao sekta zao zinasikika sana. Najua serikalini kimuondoa msemaji mkuu wa serikali, lakini kwenye sekta binafsi huko, kwenye michezo huko, wanahabari wao wanatoa habari za kila siku. Sasa tutatathmini, lakini nataka kuonyesha tu mfano wa namna ambavyo wenzetu wanafanikiwa sana katika kutoa taarifa zao. Haya, kwenye michezo kwa mfano, akina Ahmed Ally, msemaji wa Simba, kila siku tunamuona. Ally Kamwe, msemaji wa Yanga, kila siku tunamuona. Masau Bwire wa Ruvu Shooting naye pia kila siku tunamuona. Hata Kifaru wa Mtibwa kila siku tunamuona. Vipi sisi kusitokea hata mmoja? Ni kwamba wote kwenye mazingira mnafanya kazi imebana sana kiasi hicho cha kushindwa kutoa taarifa. Vikao vya maamuzi RCC mmezuiwa kuingia. Vikao vya maamuzi wilayani kwenye halmashauri DCC mmezuiwa. Vikao vya halmashauri mmezuiwa. Sasa mimi nimetamka hili ili mfanye tathmini. Najua mko hapa kwa siku 5, mtafanya mapitio, lakini pia mtafanya maboresho, lakini pia mtaweka mipango mipya ya namna ya kwenda kufanya kazi zenu. Niwaahidi tu kwamba serikali tutapokea ushauri wenu kwenye maeneo yote, na niwahakikishie kwa dhamira ya dhati ya serikali ya awamu ya 6 ya kuboresha sekta ya mawasiliano na sekta ya habari, nyie mkiwa maafisa habari, tutapokea ushauri wenu na tutautekeleza kwa sababu tunataka pia tupate mafanikio.